Ndipo ambako nitaanza kwa kusomea andiko la utangulizi katika somo tulilonalo usiku wa leo. Mathayo sura yake ni ya 15 mstari wake ni wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Kwanza, kabla sijasoma ile andiko, najua sisi wote ni watumishi na ni waombaji. Na kuna vitu vya msingi sana tunatakiwa tufahamu na tuweze kuelewa katika hii kazi Mungu aliyetupa. Andiko linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 8, neno la Bwana linasema hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nilisema nitaishia mstari wa 8, lakini ngoja nikusomee pia mstari wa 9. Nao waniabudu bure.
Bure.
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Amina.
Amen.
Biblia inasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mstari wa 9 anasema nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Bure.
Nikupeleke katika andiko lingine ambalo kabla sijaja kufafanua, kama mtu mmoja ana andiko la Biblia asome katika Luka. Samani, aende kwenye Marko kwanza. Kapake sijui kama una Biblia. Nenda kwenye Marko haraka haraka kwa ajili ya muda wetu. Marko, Injili ya Marko Mtakatifu. Injili ya Marko Mtakatifu sura yake ni ya 7 mstari wa 6 hadi 7. Marko sura yake ni ya 7 mstari wa 6 hadi wa 7. Kama kuna mtu amepaona basi anaweza akachangamka kuweza kupasoma.
Marko sura ya 7
Mstari wa 6 hadi wa 7.
mstari wa 6 hadi 7.
Ndiyo.
6 inasema hivi: akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
7, nao waniabudu bure,
Ndiyo.
Bure.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Katika andiko la Mathayo sura ya 15 mstari wa 8, Biblia inasema watu hao huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami. Marko anasema ila mioyo yao imefarakana nami. Nataka uone huo tofauti ulioko hapo. Tofauti kati ya mioyo yao imefarakana nami na Mathayo anasema ila mioyo yao iko mbali nami. Huyu ni Yesu aliyekuwa akizungumza habari hizi. Sikiliza niweze kukusaidia kitu kimoja hapa. Kwa nini Yesu aseme watu hawa wananiheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami? Kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha hapa? Tasoma kwa dakika chache, lakini nitakuachia msingi mkubwa wa maisha yako. Pengine somo hili litakutengenezea picha katika huduma ambazo tutakuwa tukizifanya bado tuko hapa duniani. Moja ya kitu ambacho Bwana alikuwa akitafuta katikati yao, alikuwa akitafuta mioyo yao katika wale watu wanaomwabudu. Bwana alikuwa akitazama watu wanaomwabudu, watu walikuwa wakimsifu, lakini akija kuchungulia katikati ya kile wanachokifanya, Biblia inasema Bwana alikuwa akisema watu hawa waniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Alafu anasema nao uniabudu bure. Kumbe katika kuabudu hatutakiwi kuabudu bure. Katika kuabudu kuna baraka ambazo Bwana anaachia katika wale wanaomwabudu.
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema hivi, katika kumwabudu Mungu nataka upate picha ya kuwa hivi tulivyo hapa. Ukipata picha ya ninachokisema pengine hutonielewa. Lakini upate picha ya hapa tulipo ili ikupe tu kwamba mtazamo wa kuelewa ninachokimaanisha ni kitu gani. Fikiria tuko hapa, natoa mfano. Tunapokuwa tunaimba, tunacheza, tunaruka, tunafanya hatua zingine kadiri ya vile ambavyo Bwana anavyotuongoza. Alafu mzee wa mbinguni akija katikati yetu, akija kututazama anasema hivi, watu hawa wanacheza kwa miili yao, ila mioyo yao iko mbali nami.
Naam.
Nataka tuende sawa sawa. Alafu anasema nao waniabudu bure. Kwa nini tumwabudu bure wakati tunapiga ngoma? Kwa nini tumwabudu bure wakati tunajazwa? Kwa nini tumwabudu bure wakati tunafanya kila kitu? Alafu mzee anasema hawa wananiheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami. Haleluya. Haleluya. Sasa ngoja nikusaidie kitu ambacho unatakiwa uanze kukijua maisha yako yote ya huduma katika kumsifu Bwana. Katika kumsifu Bwana, nimesema sitokawia, moyo wako unahusika kuliko huduma unayoifanya. Kama umeelewa sema amina.
Amen.
Narudilia tena kusema, katika kumwabudu Mungu, kitu cha kwanza Mungu anachoanza kushughulika nacho katika kundi la maelfu wanaomsifu, anachoangalia sio ngoma kwanza, anachoanza kushughulika sio kanzu, anachoanza kushughulika si namna tulivyojipamba. Bwana akija akianza kufika katikati yetu, anatakiwa kwanza aangalie mioyo ya wanaomsifu. Pengine ulikuwa hujui. Ndio maana Mathayo anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo ila mioyo. Kwa nini msisitizo uwe kwenye moyo? Biblia inasema hivi, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Uyalindea
Kwa nini? Kwa sababu ndiko kutokako nini?
chemchemi za uzima.
Chemichemi za uzima.
Amen.
Kwa hiyo kama kwenye moyo ndiko kunatoka chemichemi za uzima, maana yake mahusiano yetu sisi watumishi na Mungu hayapo kwenye kunena kwa lugha, hayapo katika kutabiri, hayapo katika kupiga ngoma, hayapo katika huduma zozote. Mahusiano yetu kwanza na Mungu ipo katika mioyo. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Ukianza kujua namna gani ya kushughulika na moyo, wakati Bwana atakapokuja katikati yetu, Biblia inasema Bwana anakuja na ujira ili kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Sema amina kubwa.
Amen.
Mungu haji kutulipa kwa sababu tunacheza. Mungu haji kutulipa kwa sababu tunaimba. Lakini sijasema kuimba ni vibaya, lakini sijasema kutabiri ni vibaya, sijasema kupiga toazi ni vibaya, lakini nakuambia hivi, ili tuikae katika namna ya mkao wa utukufu katika kupiga toazi, katika kuruka na katika huduma zozote, mahusiano yetu ya kwanza na Mungu ni nini nimesema?
Moyo.
Ni nini nimesema? Ni mioyo yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Haya mambo yamekaaje katika uhusiano wetu sisi na Mungu? Tumekaaje hapa katikati? Bwana tunapokusanyika namna hii, ngoja nikwambie, hatufanyi kile ambacho tunataka kwa Mungu ili afanye, ila tunatakiwa tufanye kile anachotaka Mungu tukitimize.
Mm-mm. Amen.
Narudilia, katika huduma za kiroho zozote utakazoishi duniani mpaka kufa, hatufanyi huduma za kwetu kumpelekea Mungu ili aone tunachocheza, aone tunavyoruka, aone tunavyoruka na kucheza. Katika huduma za kiroho, msingi watu wa kazi ni kumsikiliza anachokitaka Mungu ili sisi tukifanye katika anachokitaka.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa watu wengi katika hizi huduma, nimesema tuko waombaji, tunataka kumwambia Mungu, mimi mapenzi yangu nataka wewe Mungu yatimize kama ninavyotaka mimi.
Mm.
Badala ya kusema tunahitaji kile ulichokusudia Mungu kikatimie kwangu.
Mm.
Tunaenda sawa sawa?
Ndiyo.
Biblia inasema hivi, tukirudi katika sala ya Bwana ambayo Yesu alikuwa akifundisha wanafunzi wake,
Mm.
kuna mahali Yesu amesema hivi, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanye nini?
Yep.
Yatimizwe, sio yafanyike. Mapenzi yako yatimizwe.
Yep.
Kutimizwa na kufanyika ni vitu viwili tofauti. Ngoja nifafanue hapo kidogo. Kutimizwa ni kitu gani? Mungu anatafuta mtu atakayetimiza mapenzi yake ili yale mapenzi yake yatimizwe. Hayawezi yakatimizwa nje kama kuna mtu.
Mm.
Halo, halo, muda wetu ni mchache sana.
Hello.
Kwa hiyo nimesema mahusiano yetu na Mungu yapo katika mioyo, na unapokuja katika mioyo, Bwana akija kuangalia mioyo yetu iko sambamba na kile tunachokifanya, hatuabudu bure, tunapewa zawadi za Roho Mtakatifu, tunapewa huduma, tunaongezewa siku na miaka, tunaponyeshwa magonjwa, tunakaa miaka ya kutosha.
Mm.
Kwa nini? Ziko baraka kati yetu na Mungu zinazokaa katika mahusiano ya mioyo yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimalizie andiko moja tu, msamaha. Andiko moja tu. Hebu msomaji soma haraka haraka. Moja tu, nilikuwa nimeandaa mambo mengi, lakini ni kidogo tu. Luka sura yake ya 8 mstari wake wa 22 hadi 25. Haraka haraka baba, kidogo tu, muda wote umeenda.
Sura ya 8
Sura ya 8 mstari wake ni wa 22 hadi 25. Luka. Soma haraka haraka baba.
22 inasema hivi:
Ndio.
Ndipo alipojibu.
Ndipo Luka sura ya 8 22 hadi 25.
Sura ya 8 22. 22 inasema hivi: Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana.
Ndio. Ndio. Hapana. Naona sio hapo.
Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa.
Ndio. Yes. Akawaambia. Yes.
Wakatweka matanga.
Ehe.
23.
Ndio.
Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi.
Ehe. Ndio.
Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari.
Ndio. Yes.
24.
24.
Wakamwendea wakamwamsha
Wakamwendea wakamwamsha Yesu akisema,
akisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia.
Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tumeangamia.
Amka ukaukemee upepo na msukosuko wa maji, vikakoma.
Ndio. Yes. Wa maji. 25.
25 nasema, akawaambia, imani yenu iko wapi?
Ndio. Akawaambia, imani yenu iko wapi?
Wakaogopa,
Wakaogopa,
wakamaka
wakamahaka.
wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata atuamuru, hata aamuru upepo na maji navyo vikamtii?
Wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata amuru upepo na maji alafu vikamtii? Haleluya.
Amen.
Amen.
Msisitizo upo katika kile alichokisema Yesu baada ya wao kumwamsha wakati wanazama na upepo baharini. Wakamwamsha Yesu akawaambia hivi, imani yenu iko wapi? Sikiliza, Yesu sio kwamba wale wanafunzi walikuwa hawana imani, walikuwa na imani, ndio maana aliwauliza imani yenu iko wapi?
Iko wapi?
Wasingekuwa hawana imani, angeuliza hivi, mbona hamna imani?
Imani.
Sasa wao walikuwa na imani, lakini akauliza hivi, imani yenu iko wapi?
Wapi?
Unaona mama yangu baba, kama huna imani nitakuuliza mtumishi, imani yako iko wapi?
Mm. Mm.
Lakini nikikuangalia ninakuona ndani yako imani ipo. Alafu nakuja na swali, baba, imani yako iko wapi?
Wapi?
Ni tofauti na kukuuliza imani yako, ni tofauti na kukuuliza iko wapi imani yako, au mbona huna imani? Sasa Yesu aliuliza swali hivi, imani yenu iko wapi? Ina maana walikuwa na imani. Alichokuwa anatafuta Yesu, alikuwa anataka kuuliza imani yao imekaa kwa nani?
Ilikuwa sio kwa Yesu. Ingekuwa kwa Yesu wasingesemezana ni nani basi huyu. Ina maana walikuwa naye chomboni, lakini walikuwa hawafanya nini? Hawamjui.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako la uzima. Tumesema maneno haya ili kwamba uweze kusema nasi na kutufundisha. Roho wako apambanuaye mafumbo ya Mungu, atuambiaye yote katika kile ambacho kimefichwa katika ulimwengu wa roho. Njoo useme nasi katika akili za wanadamu. Hatuwezi kupambanua mambo haya magumu na mazito bila Roho wako kukaa ndani yetu. Nasi tunaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mengi umesema nasi kwamba tunatakiwa tuimarishe kwanza mioyo yetu katika yote ili kujenga mahusiano yetu sisi na wewe. Hata kama tukumaliza somo hili, lakini tayari kwa sehemu kubwa hii ambayo umesema nasi, Bwana, tumesikia. Tusaidie ili tukakae ndani yako katika mahusiano yaliyo safi na mioyo yetu na wewe. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Mungu awabariki.